Karibu sana mdau wa soka, hii ni Ligi Kuu Tanzania Bara. Siku ya leo mchezo ambao uko live ni mchezo wa DODOMA JIJI dhidi ya Young Africans. Mchezo huo mpaka hivi sasa unakaribia kumalizika kipindi cha kwanza, na Young Africans wako mbele kwa bao 1-0 dhidi ya DODOMA JIJI, ambapo mchezo huu wa siku ya leo DODOMA JIJI wameupeleka Singida katika uwanja wa Liti, ambapo Young Africans wapo ugenini na DODOMA JIJI wapo nyumbani, na mpaka sasa hivi DODOMA JIJI wameshapigwa bao moja, goli ambalo wamelipata Young Africans limefungwa dakika ya 41 na Fiston Kalala MAYELE kwa assist ambayo ilitoka kwa Tuisila Kisinda. Ndilo goli ambalo pekee limepatikana kwenye mchezo huu siku hii ya leo kwa muda huu wa dakika 45 za kipindi cha kwanza, ambapo Young Africans wanatoka kifua mbele wakiwa wametangulizwa na mshambuliaji wao kinara Fiston Kalala MAYELE ambaye ameanza kurejesha makali yake katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Ameweza kuwaadhibu DODOMA JIJI dakika hizi 41 za kipindi cha kwanza. Wananchi wameweza kushangilia goli hilo kutoka kwa Fiston MAYELE, mshambuliaji kinara na mshambuliaji kipenzi wa wananchi Young Africans katika michuano hii ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Huu mchezo bado uko live, matukio mbalimbali ambayo yatakuwa yanaendelea kukujia, mimi nitakuwa nakuletea updates zote kupitia YouTube channel yetu hii ya Mwamba 5. Cha kufanya hivi sasa wewe ni kubonyeza neno lililoandikwa subscribe kwenye maandishi mekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Hakikisha umetani on notification ili usipitwe na taarifa na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo yanakuwa yanatufikia sisi, nasi tunakupasha kwa kukuwekea kwenye YouTube channel yetu. Tutakupa maelekezo kuwa goli hili kafunga nani na kutoka timu gani, dakika ngapi, kupitia kwa nani. Hii ni Mwamba 5, endelea kukaa nasi. Huu ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, DODOMA JIJI dhidi ya Young Africans, na ikumbukwe tu Young Africans wako mbele kwa bao 1-0 kutoka kwa Fiston MAYELE dakika 41, asisti ya Tuisila Kisinda. Endelea kukaa nasi tu ili usipitwe na taarifa zetu.